Jua nimekutenda dhambi nyingi sana, Mungu wangu, na wala sikustahili kuitwa mwana.
Lazaro alifikishwa mpaka kwa kaburi na mwana wa Mungu. Wakati ulifika Yesu, oh, ukasema afunguliwe, ukaitana na akatoka, na ukasema afunguliwe, akaanza kuentembea katika jina la Yesu Kristo. Jayden nasema hata hajaenda mahali, hajaenda mahali katika jina la Yesu. Jayden hajaenda mahali katika jina la Yesu Kristo. Baba, si ulinituma, wacha watu wakajua kwamba wewe ni Mungu katika jina la Yesu Kristo. Na haribu kiza kila kazi zote za ibilisi, roho ya kifo na mauti, toka katika jina. Oh, thank you Jesus. Thank you Jesus.
Asante kwa Mungu.
Thank you Jesus. Asante Yesu.
Father, thank you so much, Father.
Thank you Jesus.
Almighty God, I will always praise you. I'll always believe in you.
Thank you Jesus.
I'll always trust you.
Yes.
Thank you, Father.
Asante Yesu.
It's more than power.
Thank you Jesus.
This, we will worship you, Father.
Thank you Jesus.
We will be there for you.
Thank you
We will always believe in you.
Yes.
Thank you, Father, for this.
Thank you Jesus.
This is a miracle.
Miracle.
They were taking him to a morgue, but you changed that.
Yeah, he changed everything.
Father, you are King of Kings.
Yes.
Father of Fathers. You are everything, Father.
Yes.
We believe and trust in you. We will serve you, Father.
Oh, yes,
We will do everything.
Guys, ndio kuna kucha kucha, ndio tumeruhusu tunaweza kupata mtoto. Tumechukua mtoto hospitali, na wakati tumechukua, kwa sababu kila mtu mimi ameniambia tuende kwa Pastor Joshua, tunaelekea huko, tunataka kwenda huko, but mzuri our mama ametujoin hapa. Mimi hata sikuwa nataka kurecord anything, I just wanted mimi na tuelekee mpaka huko, kwa sababu most of you has been telling me to go to that pastor. I've watched him. He's a very wonderful pastor. But I've always believed in our mom. Now, since you guys mmeona there's a need kwenda kule, tukienda kutoka ndo mama akaingia akasema pia yeye alikuanga maombi, amesema amekesha mlima akituombea, na akasema lazima apitie pale. Since she is here, sifai kuongea sana, yeye mwenyewe anaweza akatuambia kile ambacho ameonyeshwa kwa mlima na kile ambacho amekuwa akifanya, na kwa sababu amesema kabla tuondoke anahitaji kufanya mambo yake. Mama, karibu sana.
Asante sana.
Yes.
Mungu ni mwema.
Yes.
Kwa sababu nimelala kwa mlima nikiomba.
Yes. Yes.
Na nashukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwema.
Yes.
Nimekuja hapa nikakuta already mtoto alikuwa anataka kupelekwa kwa morgue.
Yes.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu nikiwa kwa mlima Bwana alikuwa ananiambia mtoto ako hai.
Yes.
Kuna fans walikuwa wamenipigia simu akaniambia mtoto ameisha.
Yes.
Na nikawaambia waendelee kuomba kwa sababu mimi nasikia mtoto hajakufa.
Yes.
Kwa hivyo mimi ndio nimewakuta tu na nikawaambia tuchukue mtoto, ndio tuko hapa kwa gari na nataka tuombe.
Yes.
Tuombe kwa sababu mimi ninajua kwamba mtoto ako hai.
Yes.
Ako hai, ndio amelala hapa.
Nakwambia you stop it in Jesus name. Stop it in Jesus name.
Ndio hapa huyu.
Stop it, Linda. I'm saying you stop crying. We kazi yako ni kulialia hapa ukipeleka. We Jane, wewe unapeleka mtoto hospital na nilikwambia. Si nilikwambia? Lakini wewe ukanisikiliza. Uko confused namna gani? Nilikwambia usipeleke mtoto hospitali. Nikakwambia mtoto huyu vile Roho Mtakatifu alisema, lakini hamwezi mkasikia. Hamwezi mkasikia. Sasa nachukua mtoto, mtoto angepelekwa na angeenda. Lakini hamwezi mkasikia. You can't believe. Na ndio nilikuwa namwambia ya kwanza, siku ya kwanza, can you believe? Bado mnang'ang'ana na Holy Spirit. Nilimwambia kwamba Holy Spirit alisema kwamba mtoto atakuwa uhai na mtoto ako sawa, lakini atenganishwe na madhabahu. Nakwambia unyamaze ukiongea. Unyamaze usilie kwa sababu ndio umekuwa wakilio badala ya kuomba.
Sasa mtoto
Nitatoa wapi nguvu ya kuomba wakati mtoto wangu hayuko?
Mtoto sasa. Sasa mtoto angeenda. Angeenda. Watu wangesema Mungu hayuko hai.
Vuta hii kiti hivyo kamera
Ungesema mtoto hayuko hai. Si ndio? Sasa isipokuwa ni Mungu. Ni Mungu tu nimekuja.
Yes.
Na nimelala kwa maombi na nikajulishwa kwamba mtoto hakuna mahali anaenda.
Yes.
So sasa hata kukuja tu.
Yes.
Kufika tu tunachukua mtoto. Wewe Jay, unaniambia ati tunaenda kwa Pastor Joshua. Yaani hauamini Mungu ako ndani yangu.
Mama naamini.
Hujaamini vile Holy Spirit alisema.
Mama naamini.
Twende kwa pastor. Kwani ulikuwa unafikiria naongea mambo zangu? Kama pastor huyo Joshua ametokana kwa Mungu, ataongea kile niliongea. Kama ameitwa na Mungu. Mimi sijaongea na mwili na damu.
Sasa ataongea wakati mtoto amekufa.
Nimekwambia wewe, hebu nyamaza kwanza niombee mtoto. Msiniambie mtoto amekufa mimi. Mimi nilimwambia mtoto hajakufa. Sawa?
Sasa madaktari wanasema wanampeleka mochari.
I don't want to hear that.
Kama venye tumepigana na wao wakisema hatufai kubeba.
Hizo ni maroho za shetani. Kwa sababu walikuwa wanataka wafanye yao. Na huyo daktari hata namshuku, labda hata yeye alikuwa wa hizo maruminati. Alikuwa ametumwa ili akaweze kuangamiza nini, kufanya nini, hii mambo ikamilike ya kwao. Lakini kwa sababu ya maombi na nimeomba na ndio nimekuja haraka Jay. Nilikuwa najua chochote kinafanyika na nikaambia mtoto ako uhai, na ndio nimekwambia tuchukue mtoto na tuende haraka. Na nataki kupoteza wakati, nataka tuombe. Wewe acha kulia, ufunge macho tuombe. Jay, si unaona uko kwa simu? Si unaona uko kwa simu? Na kama hamuna imani mtoke hapa, sawa?
Tuko na imani.
Kama hamuna imani mtoke hapa niombe.
Achara nikuja hapo ndo je.
Sawa sawa. We, mimi sitaki watu wa kucheza hapa na Mungu. Mna shida hapa mkisema waganga sijui peleka mbuzi sijui nini. Hamwezi mkaamini Mungu.
Nimekuja.
Hebu aminini Mungu. Na wewe sitaki ulie nikiomba. Sawa? Nitakufukuza nje. Hapa si mchezo. Sasa mtoto angekuwa kwa morgue, alafu anze kusema hakuna Mungu, mwanze kunipigisha hapa mavita, na ni nyinyi hamsikii vile Roho Mtakatifu anasema. Mnataka tu kubishana kubishana. Hebu kwanza tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Oh, rabashandarabazekereria maganda. Riba baba shandarabakuriria masaida. In the mighty name of Jesus Christ.
Yes.
Jehovah God, there is none like you.
Yes.
We exalt your name, O King of Glory.
Yes.
In the mighty name of Jesus Christ.
Yes, Father.
Neno lako linasema ya kwamba hatutakufa, tutaishi tukitangaza wema wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Asante kwa sababu ya mtoto Jayden, Bwana wa Mungu.
Ndio Bwana.
Hakuna roho ya kuzimu itamshinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ndio
Kila roho ambayo imetokana na kuzimu ya kusema ya kwamba kuna kifo, nimekuja kutangaza kwamba hakuna kifo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Navunja kila nguvu zote za giza.
Yes.
Bwana wa majeshi, Lazaro alifikishwa mpaka kwa kaburi, na mwana wa Mungu wakati ulifika Yesu, oh, ukasema afunguliwe, ukaitana na akatoka, na ukasema afunguliwe, akaanza kuentembea katika jina la Yesu Kristo. Jayden nasema hata hajaenda mahali, hajaenda mahali katika jina la Yesu. Jayden hajaenda mahali katika jina la Yesu Kristo. Baba, si ulinituma, wacha watu wakajua kwamba wewe ni Mungu katika jina la Yesu Kristo. Na haribu kiza kila kazi zote za ibilisi, roho ya kifo na mauti, toka katika jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Hauna nguvu, haunaweza na kuamurisha roho ya kifo na mauti, enda kuzimu kwa jina la Yesu. Achilia mtoto Jayden sasa, achilia mtoto Jayden sasa katika jina la Yesu. Jayden, nakuita mahali uliko sasa, rudi uhai, rudi uhai katika jina la Yesu, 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 rudi uhai katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, My Father, my Redeemer, there is none like you. Beside you, Jehovah God, you are wonderful to be praised. We give you the praise, we give you adoration in the mighty name of Jesus Christ. Asante Jehovah Jireh. Katika kitabu cha Ezekieli 37:10 nasema ya kwamba kuna watu watakuwa kwa makaburi, lakini Bwana wa majeshi ukasema umeshuka ili ukatoe watu kwa makaburi. Jayden, sasa toka, toka katika jina la Yesu.
Toka.
Amuka sasa, amuka sasa, amuka sasa, amuka sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Amka.
In the mighty name of Jesus. Devil, you are liar. You have no power. You are powerless power. In the mighty name of Jesus. Roho yote ya giza imeshindwa sasa kwa jina la Yesu Kristo. Maroho za Illuminati, maroho za madevorshipa, maroho za witchcraft hazina nguvu, hazina uweza kwa jina la Yesu Kristo na kuamurisha toka, In the mighty name of Jesus.
Toka. Yes.
Nasema uhai sasa, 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 nasema uhai. Restore uhai wake, restore uhai wake, restore uhai wake kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba wa rehema, kwa sababu wewe ni Mungu usiyeshindwa katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Asante kwa Jay. Bwana, wacha akakuwe na kuamini ya kwamba unatenda, wacha Rida akaamini ya kwamba wewe ni Mungu katika jina la Yesu. Na nena uhai sasa, na nena uhai sasa, na nena uhai sasa kwa jina la Yesu Kristo. Navunja kila ngome, navunja roho ya makaburi katika jina la Yesu. Asante mfalme wa falme, pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Jayden ataishi akitangaza wema wa Bwana. Jayden sasa ataishi akitangaza wema wa Bwana. Jayden sasa ataishi akitangaza wema wa Bwana. Jayden, in the mighty name of Jesus. Rabasike. Koridia makantara basikiria mazaya. In the mighty name of Jesus. My God, my Father, you are wonderful to be praised and honored. We worship your name. We give you the glory. We give you the honor. In the mighty name of Jesus. Thank you because of restoration. We give you the praise. We give you the honor. In the mighty name of Jesus. Nafunika mtoto huyu na damu ya Yesu kule ndiye aweze akamuona katika jina la Yesu. Healing is your portion in the mighty name of Jesus. Kwa mijeledi ambayo Yesu alichapwa ulipokea uponyaji, na sasa unapokea uponyaji katika jina la Yesu, na kutenganisha na roho ya kifo na mauti katika jina la Yesu. Utaishi ukitangaza wema wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Asante mfalme wa falme, pokea sifa na utukufu, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Rabashandarabasika. In the mighty name of Jesus.
Amefungua macho.
We worship you, Lord.
Amefungua macho.
We worship you, Jesus. We worship you, God.
Mungu asante.
Oh, pokea sifa na utukufu.
Amefungua macho.
Pokea sifa Baba. Pokea sifa na utukufu.
Pokea sifa.
Uliniambia kwamba utamwamsha watu wakajua kwamba wewe ni Mungu. Uliniambia utatenda, watu wakuamini na wajue unaweza, katika jina la Yesu. Asante kwa watu wametushikilia na maombi. Wacha ukabariki watu wako, wakacha ukawabariki wanaoteseka, ukawainue, ukawabariki na ukawarehemu kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba wa rehema, hata zote za shetani tunasema zina nguvu, zinaweza katika jina la Yesu Kristo.
Hazina nguvu katika jina la Yesu.
Mtoto huyu atatangaza wema wa Bwana akishangilia na kusema Yesu unaweza, katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Tufunike na damu ya Yesu.
Yes.
Repercussions zote tunaziangamiza katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Katika jina la Yesu.
Asante Yesu, asante kwa Jay.
Yes. Yes.
Oh, kwa kazi njema anafanya. Saa zingine anakufa moyo, lakini Baba umemuonekania, umemshindania, amekuwa akisimama, amekuwa akifight mpaka na nyumba yake.
Yes. Yes. Yes.
My Father, my Redeemer, bless them, oh God.
Oh, yes.
Oh, bariki hata vijana wake wa kazi, wainue na uwatende mema kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Yes.
Tufunike na damu ya Yesu kule adui aweze akatuona.
Yes. Yes.
Ori baba shandara bakoriria masaida ori kintiria masikiria
Oh, yes.
Oh, yes.
Riandarabasikiria.
Yes.
Oribabashandarabazaya. In the mighty name of Jesus, I speak peace in Jesus' name.
Mighty name of Jesus. Please.
I speak peace in Jesus' name.
Jesus.
I speak life in Jesus' name.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Thank you, Jehovah God.
Thank you.
Thank you, thank you, Jesus.
Thank you.
Thank you, thank you, Jesus.
Thank you, God.
Thank you because you have done it.
Thank you.
We give you the glory, we give you the adoration in the mighty name of Jesus.
Thank you. Yes.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante kwa wema wako.
Asante Yesu.
Pokea sifa na utukufu.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Amen.
Worship you, Lord.
Amen. Mambo.
Oh, thank you, Jesus.
Thank you.
Thank you, Jesus.
Mama Jida.
Asante kwa Mungu.
Thank you, Jesus. Asante Yesu.
Father, thank you so much, Father.
Thank you, Jesus.
Almighty God, I will always praise you. I'll always believe in you.
Thank you, Jesus.
I'll always trust you.
Yes.
Thank you, Father.
Asante Yesu.
This is more than power.
Thank you, Jesus.
This, we will worship you, Father.
Thank you, Jesus.
Yes.
We will be there for you.
Thank you, Jesus.
We will always believe in you.
Yes, Lord.
Yes. Asante Yesu.
Thank you, Father, for this.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
This is a miracle.
Miracle.
They were taking him to a morgue, but you changed that to victory, Father.
Yeah, I changed everything.
Yes.
You are King of Kings,
Yes.
Yes, Lord of Lord.
Father of Fathers. You are everything, Father.
Yes.
We believe and trust in you.
Yes.
We will serve you, Father.
Oh, yes, Lord.
We will do everything.
Oh, yes. Yes.
Yes, Jesus.
Baba ni wewe tu.
Ni wewe tu Yesu.
Baba ni wewe.
Ni wewe tu Yesu.
Yes.
Kuna mwingine kama wewe.
Yes.
Twalibariki Yesu.
Yes.
Tasema ni asante Baba.
Asante Yesu.
Sema ni asante kwa ajili ya muujiza mkuu.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Muujiza mkuu kama huu. Jehova, tunakutukuza.
Asante Yesu.
Tulisikia ulifufua Lazaro na akaishi. Bwana wa Mungu, tumekuona kwa jayden.
Yes. Yes.
Utaendelea kumuinua, utaendelea kumtenda mema.
Yes.
Nafunika na damu ya Yesu.
Yes.
Kule ndiza kamuona hata uponyaji inaenda kuonekana kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Thank you, Jesus. Chochote Roho Mtakatifu alisema, najua unaenda kuintervene.
Yes.
Yes.
In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Mighty name of Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Thank you, Jesus.
You are wonderful.
Thank you.
You are wonderful, God. You are wonderful. You are wonderful.
Thank you, Jesus.
Give you the praise, give the adoration in the mighty name of Jesus.
We give you the glory.
Thank you, thank you, Jesus. Thank you, Lord. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Rishima.
Thank you.
Rabashandererereriamagandara. Riba baba shandara baba bakanta.
Oh, yes.
Reke andarabasikiria mazaya. In the mighty name of Jesus.
Yes.
Thank you, Jesus, because of life.
Thank you, Jesus.
Thank you.
Jayden ataishi akitangaza wema wa Bwana.
Thank you, Jesus.
Watu wengi wataamini ya kwamba kuna Mungu kupitia mtoto huyu, wengi wataokoka kupitia mtoto huyu, wengi watapona kupitia mtoto huyu,
Yes.
Yes.
wengi wataamini kupitia mtoto huyu,
Yes.
Yes.
katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la
Asante Yesu, asante kwa wema wako.
Asante Yesu.
Yes.
Pokea sifa na utukufu.
Yes.
Thank you, thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Baba. Baba. Kai. Where are those doctors wakuja waone kwamba she is alive?
Baba, niangalie.
God has done.
Unaniona?
Yes.
Unaniona vizuri?
Yes.
Asante Mungu.
Ina mkono.
Mama asante.
Yes.
Mama asante. Asante, hata nilishukuru Roho Mungu mimi, lakini asante.
Sorry. But please, mom, nakuomba tu kwa sababu tayari mchungaji wa Mungu Apostle Joshua anatungojea.
Asante mama.
Tafadhali mama, unanisikiza? Tunaweza andamana na wewe mpaka huko. Mwana already ameshatusubiri na kila kitu yenye anasema. Najua uko na hasira, najua uko na hasira na sisi, lakini tafadhali, we believe in you. I will never do it again. I know, I know. In many ways I find myself complaining. Nikiona huyu mtoto akifungua macho na akifunga tena, nakosa imani. Lakini this time round, I'll try my best to have the faith with me. Yes, please.
No problem.
Yes.
Tutaenda.
Hata mimi mama sitalia tena. Sitalia tena.
Tena kwa barabara tukikuelezea ile kitu yote tumepitia.
Sasa.
Sawa.
Baba.
Oh my God, thank you, Jesus.
Guys, I appreciate you for everything that you have done for us. Thank you for the support and the subscription and everything. Everything that you do. Neither of it will say ati ni kidogo. We'll keep on appreciating you guys because your father, I don't know even what to say. But please allow me to thank our mom here and more especially thank our God. He is the glory. He is the dad of dads. He is everything. Thank you.
Amen.
Do you have anything to say, mom?
Oh, keep on praying. Keep on praying.
Keep on believing.
And believing.
Say something.
Kwanza, mam, pole. Pole tulikushuku. Mimi hata sikuwa na imani. Pole, hata wakati ulikuwa unaniambia niache kulialia, sikuwa na hiyo nguvu ya kushikilia hiyo machozi. Lakini sasa naona sababu. Kwa sababu kama sasa amefungua macho na niliambiwa ameondoka, sina budi kutukuza huyu Mungu ambaye unamtukuza.
Amen.
Indeed, mom, you are serving the living God.
Amen.
I can testify that.
Amen.
Mama, asante kwa kukuja wakati unafaa.
Amen.
Kwa sababu kama siwe kufika, nilipata mtoto ashapelekwa mahali amepelekwa. Asante mama, Mungu akuzidishie neema.
Amen. Amen.
Yes.
God is
Tuondoke tuende kwa pastor.
Say thank you. Thank you so much, my guys. Thank you. Sawa sawa. Cameraman, kati hapo. Okay. Yes.